Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema
Our message this morning, it states
kupigwa kwa WAAMALEKI.
the defeat of Amalek.
Baada ya wana wa Israeli
After the children of Israel
kukutana na kizuizi cha Mara
meeting the barrier of Mara
tulichokiona wiki iliyopita,
that we saw last week,
wana wa Israeli walitendewa muujiza mkubwa na Masihi wa Bwana Musa
the children of Israel, they did encounter a miracle
kwa kuchukua fimbo na kuichovya katika maji machungu katika eneo la Mara.
that he took a tree and dipped it into the water.
Biblia ilituambia kwamba eneo liliitwa Mara kwa sababu maji ya mahali pale yalikuwa ni machungu.
The Bible says that the place was known as Mara because the water was bitter.
Na wana wa Israeli kwa uchungu waliokuwa wameupata mahali pale wa kutafuta maji, walimlilia nabii wa Bwana Musa.
And because of the bitterness, they had to cry to the servant of God.
Walimnung'unikia Musa,
They murmured to Moses.
wakamwambia, kwa nini kutuleta huku tufe kwa kiu?
And they said, why have you brought us here to die of thirsty?
Sawa, tumemwona Mungu wako akitutoa Misri kwa mkono wenye nguvu.
Well, you have seen your God taking us from Egypt.
Tumevuka bahari ya Shamu kwa miujiza mikubwa.
We have crossed the Red Sea. We have crossed the Red Sea.
Sasa tunaingia jangwani, tunajua tunaelekea mahali penye raha, kumbe bado matatizo yanaendelea.
Now we still are here in the wilderness, but still the problems are still there.
Musa, kwa nini kutaka kutuua jangwani?
Why do you want us to die in the wilderness?
Watoto wa Mungu, maandiko yanasema yaliwapata wana wa Israeli
What the children of Israel encountered,
wakiwa Misri na mpaka wanavuka bahari ya Shamu.
and even leaving the Egypt and to the Red Sea,
Biblia inasema mambo yale yaliwapata kwa jinsi ya mifano,
and the Bible says that those things got them because of the examples.
lakini yalikuwa yanatulenga sisi tuliofikia na mwisho ya mwisho ya dunia hii.
But again, they were intended for us who are here up to now.
Tunaishi nyakati za mwisho
We are in the end times.
na tunahesabiwa kama wana wa Israeli kwa njia ya wokovu,
And we are counted as children of Israel through the salvation.
kwamba wana wa Israeli waliokolewa kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi,
And these children of Israel were saved from the Egypt to go into the promised land.
wakavuka bahari ya Shamu.
They crossed the Red Sea.
Ni sawasawa na mtu wa Mungu anayetubu dhambi leo na kuokoka na kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake.
It's the same the person who received Christ tonight, and
Anakuwa ameikataa dunia yenye matatizo,
he has rejected the world that is full of challenges.
ameiaga dunia yenye mateso,
He farewells to the world that is full of sicknesses.
amemwaga shetani kwamba nimeamua kuambatana na Yesu.
He leaves Satan and decides to reconcile with God.
Lakini baada ya kutoka duniani kwenye matatizo,
But again, after leaving the world that is full of problems,
tukumbuke tumeokolewa katika roho.
we must know that we are saved in the spirit.
Miili yetu haijaokolewa.
But again, our flesh are not saved.
Roho zetu zitamuona Mungu, lakini miili ya duniani haitamuona Mungu.
Our hearts have not seen God. But again, the body will not see God.
Ndiyo maana baada ya kufariki kwako dunia hapa duniani,
And that's the reason after dying in this world,
mwili wako unazikwa, unafukiwa kwenye mchanga,
your body is buried into the soul.
unarudi kwenye udongo, lakini roho yako inaenda kukutana na Mungu kwa hukumu.
It goes back to the soul. But again, your spirit goes back to meet God.
Ashukuriwe Bwana kwamba miili haitamuona Mungu, lakini iko miili ya mbinguni
Thank God that this flesh will not see God. But again, there is a glorious body, there is a glorious flesh
yenye utukufu mkubwa ambayo inaweza kuhimili utukufu wa Mungu mbinguni.
that can prevail before God.
Na kwa kuwa tuko duniani,
Now, because we are in the earth,
lazima tushughulike na ya duniani.
we must make sure that we sort out things in the physical.
Mwili huu ni wa duniani, mwili wako ni wa duniani.
This body belongs to the world. Your body belongs to the world.
Umeokoka kiroho sawa,
You are saved spiritually, yes.
umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako sawa,
You have received Jesus Christ, yes.
wewe ni mwana wa Mungu sawa, lakini umeanza safari ya kuelekea nchi yako ya ahadi, ya kwenda kwenye baraka zako.
You are a child of God, yes. But again, you have just started the journey to go into the promised land, to go into the blessings.
Wakati wote safarini,
Anytime in your journey,
vipingamizi vinakuwepo, upinzani unakuwepo.
the barriers are there. The barriers are there.
Kuna upinzani unaotokana na ujinga wa mwanadamu, lakini kuna upinzani mwingine
There's some opposition that come out of your stupidness. But again, there's an opposition
unatokana na shetani.
that comes from the devil.
Achana ule upinzani wa kiungu. Upinzani wa kiungu na lengo la kukuimarisha imani yako.
Leave alone that divine, divine opposition.
Siku hii ya leo tumesimama mahali hapa, tunakuhubiria ujumbe wa Bwana.
Now today, we are standing here We are preaching to you the gospel of God.
Nataka ujue jambo moja.
I want you to know one thing.
Tayari Misri ya kidunia umeshaiacha.
The Egyptian flesh, you have left it already.
Umeshavuka bahari ya Shamu.
You have already crossed the Red Sea.
Kweli kabisa adui zako wameangamia baharini.
Well, your enemies have been destroyed in the sea.
Lakini uko jangwani.
But again, you are in the wilderness.
Uko jangwani.
You are in the wilderness.
Unakaribia mahali kwenye panapoitwa nchi yenye maziwa na asali.
You are about to reach the place known as the place of milk and honey.
Na ili ufike pale
And for you to reach that place,
kuna vipingamizi vingi katikati.
there are a lot of opposition in between.
Biblia inasema wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu
The Bible says that after the children of Israel crossing the Red Sea, they met a place.
walikutana Mara, na kwa kuwa Mungu alikuwa nao hakuacha kiu iwaangamize kwa kukosa maji matamu.
And because God was with them, they could not, he could not leave the thirsty to destroy them.
Maji machungu katika eneo la Mara yaligeuzwa yakawa matamu.
The Mara turned into sweetness.
Wana wa Israeli walipokunywa yale maji wakaendelea na safari.
Now when the children of Israel took the water, they continue with the journey.
Wakaendelea na safari.
They continue with the journey.
Wakatiana moyo wao kwa wao.
They continue the journey.
Kumbe Bwana hajatuacha, yuko na sisi.
So God has not left us, He's still with us.
Ninaongea na mtu mmoja saa hii, huenda amefanyiwa muujiza wa kwanza, lakini bado kuna changamoto nyingine mbele yake.
I'm speaking to somebody right now. Maybe you have done, God has done a miracle, but again there is another challenge.
Huenda amemwona Bwana kwenye afya yake, lakini kwenye eneo la fedha hakujakaa sawa sawa.
Maybe you have not seen your God, but again the economy is not well.
Huenda amemwona Bwana kwenye ndoa yake, lakini kwenye afya hakujawa sawa sawa.
Maybe the place of marriage is not okay. Then the health is not okay.
Huenda kwenye huduma hakujawa sawa sawa.
Maybe the ministry is not okay.
Siku hii ya leo nataka nikuhakikishie, chochote ambacho hakijakaa sawa sawa mbele yako, Bwana anaenda kukiweka sawa sawa leo.
Today, I want to assure you, whatever is not settled well, God is going to put it upright.
Chochote ambacho kinakuzuia mbele yako, Bwana anaenda kukiondoa mbele yako leo.
Whatever is preventing you, God is going to remove it.
Chochote kinachokukamata kinakurudisha nyuma, Bwana anaenda leo kukikata kikuachie uende.
Whatever is pulling you back, God is going to destroy it and leave you above for.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Wana wa Israeli walipovuka kituo kile cha Mara,
The children of Israel, after crossing the place known as Mara,
ungeweza ukasema sasa raha imeshakaribia, lakini wanakutana na kizingiti kingine.
you may have thought like the place of comfortability. But again, they meet another barrier.
Sio mahitaji ya chakula na kunywa.
It's not the need, the basic need of drinking and eating.
Sasa kizingiti kingine ni kizingiti cha vita.
Another barrier is the barrier of the war.
Ndio leo tunaenda kuangalia hapo.
We are going to look at that war.
Wanakutana Waamaleki, wameshaingia kwenye nchi,
They have already entered the place, but again they meet Amalek.
wameshakaribia kwenye nchi,
They have already entered the place.
lakini tayari Waamaleki wamesimama.
But again the Amalekites are standing before them.
Wanasema hawa adui zetu wameingia, hatuwezi kuwaacha, lazima tuwaangamize.
They said, these are our enemies have invaded us. We cannot leave them. We must destroy them.
Kumbuka mbele yao katika ile nchi ndani mule kulikuwa na mataifa yenye nguvu, kulikuwa na makabila yenye nguvu, kulikuwa na Wayebusi,
Remember, before them, ahead of the, there were a lot of great nations. There were great nations ahead of them. There were Moabites.
kulikuwa na Wagirgadi, kulikuwa na Waperizi, kulikuwa na Wahiti ndani ya nchi ile anayoelekea.
There were Agagans. There were Perizzites. There were Hites. In that beautiful world.
Na wote hao ilikuwa lazima wawaondoe
And all these were supposed to be swept off
kwa nguvu na kwa kipigo cha Bwana,
by power of the Holy God,
ili maisha yao kweli yasadifu ujumbe wa Bwana aliowaambia kwamba wanakwenda kuishi nchi ya maziwa na asali.
so that their life can taste the promise of God.
Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote ya kukimbia vipingamizi,
So there was no way out for them to run out of the barriers.
kwa sababu vipingamizi vilikuwa vinawakomaza pia.
Because also the barriers would fast them.
Vipingamizi vilikuwa vinawafanya waendelee kushikamana na Mungu zaidi.
The barrier would make them to remain attached to God.
Vipingamizi vilikuwa vinawaonyesha Mungu yuko pamoja nao baada ya kushinda kimoja baada ya kingine.
And also the defeat of the barrier showed that God was still with them.
Na mimi nataka nikuambie, kipingamizi ulichonacho siku hii ya leo,
And I'm telling you, the barrier you're having it today, whether it be cancer, whether it be HIV positive, if it's a witch, maybe bad economy, maybe marriage is not okay.
iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni wachawi, iwe ni uchumi mbaya, ndoa imeparaganyika, nataka nikwambie neno moja tu.
I want to tell you one word.
Tunawahesabu leo kama Waamaleki.
Let's count them as Amalek.
Na Waamaleki waliosimama mbele yako siku ya leo wataenda kufutwa, na kwa macho yako ya nyama utaona.
And those Amalek are standing before you. They will be Swept up and your eyes will see.
Siongei mambo ya kiroho, naongea mambo ya kimwili.
I'm not talking about flesh things, I'm speaking spiritual things.
Wachawi waliokuinukia hawa ni Waamaleki siku ya leo.
Those which were standing against you, they are Amalek.
Na ninasimama kama nabii wa Bwana.
And I'm standing as a prophet of God.
Utaona upako wa nabii siku ya leo.
You will see the power of
Wachawi wanaoharibu ndoa yako watapigwa leo.
those who are destroying your marriage will be destroyed.
Wachawi wanaoharibu afya yako watapigwa leo.
Those who are destroying your health,
Wachawi wanaoharibu biashara yako watapigwa leo.
those who are destroying your business are going to be destroyed.
Wachawi wanaoharibu afya yako watapigwa leo.
Those who are destroying your wealth, they will be destroyed.
Wamekutengenezea kaburi, watazama wenyewe siku hii ya leo.
They have dug for you a tomb. They will go themselves.
Wamekuchimbia kaburi, wataingia wenyewe siku hii ya leo.
They have dug a hole for you. They will go themselves.
Hawa wote ambao wanasema lazima ufukuzwe kazi, lazima uwe maskini, lazima usifanikiwe, watafukuzwa kazi wao, hawatafanikiwa wao.
Those who are saying you must be chased, you must become poor. They will be chased themselves.
Wewe utapandishwa cheo, wewe utapandishwa cheo, wewe utapandishwa cheo, wewe utapandishwa cheo.
They will not be successful there, and you will be promoted. You'll be promoted. You'll be promoted. You'll be promoted.
Yehoshafati anawaambia watu,
Jehoshaphat told the people,
anasema enyi wana wa Israeli nisikieni mimi.
he says, you children of Israel, listen.
Mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika.
Believe God, and that's the way you'll be prosper.
Waamini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa.
When you believe the prophet, you'll become prosperous.
Unamwamini Mungu unakuwa imara, unathibitishwa na Bwana.
When you believe God, your plans are confined.
Mipango yako inathibitishwa na Bwana. Unamwamini nabii wake unaenda kufanikiwa.
Then you believe the prophet, you're going to become prosperous.
Yeyote anayesema amen nabii Suguye kwenye madhabahu ya leo apokee kufanikiwa leo.
Whoever believes and trusts the prophet, let him receive today.
Apokee kufanikiwa leo.
Let him receive prosperity.
Apokee kufanikiwa leo.
Receive prosperity.
Hey, bravo zaya bahadosha baha.
Hey, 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 yes.
Friza monta bakete baharoja.
Oh, yes.
Lebrova zika makedesa. Jesus.
Yes.
Hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako siku ya leo.
No weapon shall prevail over you.
Nasema hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako siku ya leo.
No weapon shall prevail over you.
Narudia tena, hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako siku ya leo.
No weapon shall prevail over you.
Roho wa Bwana yu juu yangu kwa ajili yako leo.
The Spirit of God is upon me because of you.
Nasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa ajili yako leo.
The Spirit of God is on me because of you.
Wana wa Israeli,
Now, the children of Israel, the Bible says
Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17
in the book of Exodus 17,
mstari wa 8 mpaka wa 16.
from verse 8 up to 16,
Tutasoma maandiko yote haya,
we shall read all these scriptures,
lakini tutagawa katika vipengele kadhaa
but we shall again apportion them,
ili kujua mambo muhimu ya msingi ya kuzingatia
so that we can observe special things on this before we enter into prayer.
kabla hatujaenda kwenye maombezi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waamaleki wanaoonekana leo mbele yako hawataonekana tena.
The Amalekites, you see them before you, they will never be seen again.
Mama mmoja yuko mahali hapa leo ana Waamaleki wake.
One mama is here, he has his own Amalek.
Nina vyeti vyake hapa na picha zake. Nikasema nisogezee kwa karibu. Huyu mama amekuwa na mimba tangu mwaka 99.
She has been pregnant since 1998.
Hajazaa mpaka sasa hivi.
And she has never given birth.
Tegemea muujiza mkubwa siku ya leo.
Expect a great miracle today.
Ana vipimo hapo kutoka Muhimbili na Amana, vyote vinaonyesha mtoto yupo lakini hajatoka mtoto.
She has got all the tests from Amana and Muhimbili, but the kid has never been born.
Hivi hapa. Mungu wa Nabii Suguye lazima aseme upande wako siku ya leo.
The God of Prophet Suguye is standing on your side today.
Nasema Mungu wa Nabii Suguye leo ataonekana leo.
The God of Suguye will be manifested today.
Mshike mkono mwenzako, mwambie kesi yako ni ndogo sana mbele za Mungu.
Say, neighbor, your case is very minor before God.
Mwambie tena mwingine, mwambie kesi yako ni ndogo sana mbele za Mungu.
Your case is very minor before God.
Hawa ni Waamaleki. Kwa nini ashike mimba tangu mwaka 99 mpaka leo bado haijatoka? Mimba inakaa miezi mingapi?
These are Amalekites.
Inakaa miezi miaka. Miezi mingapi?
How many months? 9 months.
Sasa tangu mwaka 99, huu mwaka gani?
Since 1999 up to this.
Mwaka gani huu? Angekuwa ameshapata watoto wangapi hapo? Imepita miaka mingapi mpaka sasa?
How many years so far?
10 na ngapi? Atoke mtoto asitoke leo?
Nasema atoke mtoto asitoke leo? Mwanamke popote ulipo, vyeti vyako viko madhabahuni hapa.
Wherever you are, your information is here at the pulpit.
Umefika hospitali ya rufaa, daktari wake mkuu ni Yesu Kristo.
You have reached the highest hospital.
Ataifanya operation kubwa, na chochote kilichoko ndani leo lazima kitakuachia.
A great doctor is going to do a great operation. And whatever is inside you, it shall be released.
Twende kwenye Biblia,
Let's go in the Bible.
Kutoka sura ya 17
Exodus 17,
mstari wa 8 hadi 16, Biblia inasema, wakati huo WAAMALEKI wakatokea wakapigana Israeli huko Refidimu.
from verse 8 up to 16.
Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na WAAMALEKI. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Aha. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi hadi kizazi. Read it.
I read it. Exodus 17 and verse 8 up to 16. Then came Amalek and fought with Israel in Rephidim. And Moses said unto Joshua, choose us out men and go out and fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in my hand. So Joshua did as Moses had said to him and fought with Amalek. And Moses, Aaron, and Huri went up to the top of the hill. And it came to pass when Moses held up his hand that Israel prevailed. And when he let down his hand, Amalek prevailed. But Moses' hands were heavy. They took a stone and put it under him, and he sat thereon. And Aaron and Huri stayed up his hand, the one on the other side and the other on the other side. And his hands were steady until the going down of the sun. And Joshua discomfited Amalek and his people with the edge of the sword. And the Lord said to Moses, write this for a memorial in a book and rehearse it in the ears of Joshua. For I will utterly put out the remembrance of Amalek from under the heaven. And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nissi. For he said, because the Lord has sworn that the Lord will have a war with Amalek from generation to generation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Kuna mambo ya kuzingatia hapa.
There are a lot of things to observe here.
Jambo la kwanza tutalipata katika ule mstari wa 8 hadi wa 12.
And the first thing is what we get from verse 8 up to 12.
Na kama unaandika, andika mambo ya kuzingatia. Namba 1, kuomba na masihi wa Bwana katika changamoto.
And if you got the place, you write that to pray along with the servant of God.
Kuomba na masihi wa Bwana katika changamoto.
To pray with the servant of God.
Biblia inasema hawa watu kabla hawajaingia nchi ya ahadi,
The Bible says, now these people, before they entered the promised land,
Waamaleki wakasimama kinyume nao.
Amalek stood against them
Waamaleki wakatokea na silaha,
and they came to fight them.
wanapambana, wakapanga vita.
They arranged for the war.
Waamaleki wanashambulia, Israeli pia wanashambulia.
Amalek were fighting, and also Israelites were fighting.
Ni kama vile upo katika maombi,
Now, while I was in prayer,
unapambana wachawi
when you're fighting against the witch
usiku wa manane kwa maombi ya kawaida na ya kufunga, lakini unaposinzia na wenyewe wanatuma mashambulizi.
at the middle of the night, through the prayer of fasting and normal prayer, but whenever you slumber, and also they send fight against you.
Mara unasikia watu wanatembea juu ya paa, juu ya paa.
And you can hear people moving over the roof.
Mara unasikia kama watu wanamwaga maji ndani.
And like someone is pouring water inside the house.
Mara unaamka mwili wote uko taabani, umechoka.
And your body is all tired.
Mara unaamka wakati mwingine unasikia kama vile kizunguzungu, hali ni mbaya.
And sometimes you wake up and you cannot even stand well.
Tumbo zinajaa, miguu inakufa ganzi.
And even your legs are paralyzed.
Ukienda kupima hospitalini
Now, when you go for a checkup in the hospital, they tell you you don't have a fever, you don't have anything.
wanakuambia hauna malaria, hauna typhoid, hauna mimba kama ni mwanamke, hauna ugonjwa wowote, lakini hali yako ni mbaya.
You are not pregnant at all. You're not sick. But again, your health is not good.
Kwa nini? Maadui zako wenye sura ya Waamaleki ambao ni wachawi wametuma mashambulizi juu yako,
Those enemy with the face of Amalek, they have already sent a weapon against you.
wanapambana wewe wakati wewe umesinzia.
They are fighting whenever you slumber.
Wakati wanasema ngoja kwanza nipumzike,
And when you say that, let me rest a bit,
na unaomba peke yako, wao ndo wanasema hapa hapa tunapiga, hapa hapa tunashambulia, kwa sababu uko peke yako.
and you pray alone, and they say, here we fight against the person. This is the time to fight against this person because you are alone.
Lakini ashukuriwe Bwana, kuna fundisho hapa.
But thank God for these lessons.
Wana wa Israeli wakiwa kwenye mapambano, Musa ametulia.
The children of Israel, while they are in prayers, Moses was sitting.
Taarifa zinasema
The information says
Musa alimwambia Joshua,
that Moses told Joshua, select people, choose people, so that they can go on our behalf, they can fight again on our behalf.
chagua watu waende vitani kwa niaba yetu, wakapigane kwa niaba yetu. Na walipokuwa wameenda vitani, Musa amejisahau huko nyuma, watu wakaanza kupigwa.
Because they're going, they're fighting, and Moses had forgotten himself and people were beaten.
Akagundua nafasi yake
He realized his position.
kwamba kuna mahali amejisahau, anatakiwa aombe.
He realized that there's a place that he had forgotten. He's supposed to pray.
Akamchukua Haruni, akamchukua na Huri.
He took Aaron and he took also Huri.
Hawa walikuwa ni wazee katika nyumba ya Mungu, walikuwa ni watendakazi nyumbani mwa Mungu.
And these were elders in the house of God. They were also the ushers in the house of God.
Mbali na Joshua alikuwa msaidizi wa karibu wa Musa.
And also Joshua was a helper to Moses.
Wakapanda mlimani.
They went to the top of the hill.
Musa akasema, silaha yangu naijua,
And Moses said, I know my weapon.
sio bunduki,
It's not a normal weapon.
sio kifaru, sio mawe.
It's not a cannon. It's not the stone.
Silaha yangu naijua, silaha yangu naijua, silaha yangu naijua, silaha yangu naijua.
I know my weapon is the... I know my weapon are knees. My weapon are knees. My weapon are on knees.
Silaha yangu ni maombi, silaha yangu ni goti.
My weapon are on knees. My weapon are prayers.
Akaenda mlimani nabii.
He went to the top of the hill.
Alipopiga goti, mikono yake ameinua juu, Joshua na jeshi la Israeli
When he knelt down, raising up his hand, Joshua and the army of Israel,
likasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida, likaanza kushambulia adui kama vile vichaa.
they felt a lot of power. They were fighting seriously.
Na adui waliposogea walipata kipigo cha hali ya juu.
Whenever the enemy could approach them, they were prevailed against.
Maandiko yanasema vita ikawa kali
The Bible says the war was
na mapambano yakawa ni makali, hakuna kunywa maji.
and the war was hot.
Lakini wakati Musa kainua mikono juu,
Now, whenever Moses lifted up his hands,
ndipo Israeli walikuwa wanashinda kwa kishindo.
that's when Israel was prevailing.
Na kwa sababu Waamaleki walikuwa wamejipanga,
And also the enemy had arranged, the Amalek had arranged themselves.
haikujalisha kwao kwamba wanakufa kiasi gani.
They could not mind about their dying.
Kikifa kikosi hiki wanakuja wengine, kikifa kikosi hiki wanakuja wengine, kikifa kikosi hiki wanakuja wengine.
When the battalion is beaten, it comes another battalion. Another battalion could come again.
Biblia inasema hatimaye Musa mikono yake ikawa inachoka.
And the Bible says eventually the hands of Moses was heavy.
Anasema vita gani isiyoisha?
And the war was not ending.
Mikono ya Musa iliposhuka chini namna hii,
Whenever the hands of Moses could go down, and that's when the Amalek could fight, could prevail against the children of Israel.
wachawi wakawa wanapata nguvu, Waamaleki wakawa wanapata nguvu, wakawa wanawapiga wana wa Israeli.
They could beat the children of Israel.
Wana wa Israeli wakawa wanapigwa mpaka wanarudi nyuma.
And they even went back.
Musa anaangalia namna hii, anapewa taarifa, Bwana tunapigwa.
When Moses looked down, he was informed, we are beaten. We are beaten.
Nakumbuka hatujafika nchi ya ahadi ya maziwa na asali, na Bwana ameahidi lazima tufike kule.
Remember, we have not reached the honey land. And we must reach the honey land.
Je, tuvunjike moyo tufie hapa jangwani?
Not let us die in the wilderness.
Jibu la.
No.
Maandiko yanasema Huri na Haruni
The scripture says Huri and Aaron,
wakachukua jiwe kubwa, wakamwambia mzee, sasa usipige goti, tunaomba ukae kwenye jiwe.
they took a stone, a big stone. They said, man, don't know. Please sit on the stone.
Wakamwekea jiwe, Musa akaa kwenye jiwe.
Moses had to sit on the stone.
Alipokaa kwenye jiwe bado mikono imelegea, kule wanapigwa.
But again, the hands were weak. The children of Israel were being wept.
Maandiko yanasema Huri akakaa kulia, Haruni akakaa kushoto.
Now, the Bible says Huri sat on the left and the other sat on the right.
Wakainua mikono ya Musa, wakakamata mikono ya Musa, wakainua juu.
They lifted up the hands of Moses. They had to support the hand of Moses.
Kwa hiyo wameishikilia namna hii mikono, na Musa amekaa namna hii, ananena kwa lugha breke dabahadozera babababuta layebekete.
They supported the hand of Moses like this. And Moses continued, continue, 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 praying, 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 praying.
Yeye ni sauti yake inanena, tuseme amen.
The voice went on and on and on and on.
Na wakati ananena anaomba namna hiyo, Biblia inasema wakaanza kupigwa maadui, Waamaleki wakaanza kuchapwa, Waamaleki wakaanza kuangamia.
And he kept on praying, praying, praying. The Bible says they started prevailing over their enemy. They started beating their enemy. They started beating the enemy.
Ninasimama kama nabii wa Bwana siku ya leo, kama nimekalia madhabahu ya Bwana takatifu, mikono yangu naiweka juu kwa ajili yako.
I am standing as a prophet of God tonight. I am standing, I'm sitting on the pulpit. My hands are lifted up.
Adui zako waanze kupigwa kule waliko.
And let your enemy be defeated.
Kama wako baharini waanze kupigwa, kama wako porini waanze kupigwa, kama wako kwenye majengo ya ibada waanze kupigwa, wapigwe.
Your enemy be beaten. If they are be beaten, be beaten, if be beaten, be beaten.
Wakaishikilia mikono ya Masihi wa Bwana, hawakuiachilia mikono.
They supported the hands of Moses. They could not lift their hands down again.
Ni vita ya kimwili, lakini imeanzia rohoni.
This was a physical war. But again, it started in spiritual realm.
Ni mapambano ya kimwili, lakini yalianzia rohoni.
This is a physical war. But again, they initiated from the spirit.
Kwa hiyo ilihitajika nguvu ya rohoni iende kudhibiti mapambano ya mwilini.
It needs a spiritual power to prevail over the war.
Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you, man of God,
Chochote kinachokupata kwenye ulimwengu wa mwili, ujue kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho.
whatever is encountering you into the flesh, know that it started in the spiritual realm.
Chochote kibaya au kizuri kinachokutokea kwenye ulimwengu wa mwili, elewa kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho.
Whatever bad or good, it starts from the spirit, the spiritual realm. Remember,
Kama kuna ugonjwa unakuja kwenye mwili wako, shetani aliupanga ugonjwa kwenye ulimwengu wa roho.
if there is a sickness coming your way in your home, the Satan had already arranged this in spirit, because the initiator is the devil.
Maana muasisi wa ugonjwa si Mungu, ni shetani. Mwanzilishi wa ugonjwa si Mungu, ni Ibilisi.
The initiator of disease is the devil.
Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu kingine.
I want to tell you another thing.
Kama biashara iko shagalabagala haiendi sawa sawa,
If your business is not well,
connection zako za kwenda nje ya nchi zimekufa za kibiashara,
and your trend of going outside abroad it has ended,
ujue hiyo hali ya kufilisia kibiashara imeanzia kwenye ulimwengu wa roho.
you must know that the bankruptcy started in the spiritual realm.
Shetani alipanga mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho.
The devil had arranged it from the spiritual realm.
Kama utakuwa makini, utagundua anguko lako la kifedha au kiafya lilikuja ghafla.
If you will be careful and keen, and you don't have to think that
Wengine mlianza kuota ndoto mbaya,
you must know that you started dreaming bad dreams.
mnafukuzwa na wanyama wakali,
Maybe the bad enemies are chasing you.
mnafukuzwa na nyoka, mnaota mnatembea na nyoka, mmelala na nyoka.
You're being chased by the snake. You dream that you're sleeping with a snake.
Wengine walikuja wakawa na waingilia kimapenzi.
And some of them came and had sexual intercourse in the spiritual realm.
Ujue hiyo ni vita ilikuwa inapigwana kwenye ulimwengu wa roho na wewe.
You must know that it started in the spiritual realm.
Walipokushinda kwenye ulimwengu wa roho,
When they defeat you in the spirit,
matokeo yake sasa wewe una experience kwenye ulimwengu wa mwili.
the manifestation shall come obviously into the flesh.
Lakini vita yako imeanzia rohoni.
But again, your war started in the spirit.
Na ndiyo maana Musa alijua kupigwa kwa wana wa Israeli hakupo kwenye ulimwengu wa mwili, kuko rohoni.
And that's why Moses knew that the battle of the children of Israel is not in the carnal.
Na akajua silaha yake yeye ni kunyoosha mikono mbele za Bwana katika ulimwengu wa roho.
So he had to raise up his hand in the spiritual realm.
Ni kumlilia Mungu asiyeonekana kwa macho ya nyama.
It's to cry to an invisible God.
Ndiyo maana alipokuwa anaomba kwa bidii, mikono iko juu, wana wa Israeli walikuwa wanashinda vita.
That's why when he prayed, while the hands are up, that's when the children of Israel prevailed.
Usimwangalie adui yako leo kwenye macho ya nyama.
Do not look at your enemy with the carnal eyes.
Usimwangalie mchawi kwenye macho ya nyama.
Don't look at your enemy in your carnal eyes.
Ukimwangalia kwenye macho ya nyama utalipiza kisasi kwenye mwili.
If you look at him with the carnal eyes, you revenge.
Ukimwangalia mchawi kwenye macho ya nyama utamtengenezea majambazi wakamuue.
If you look at him with the carnal,
Huyo anatakiwa apigwe kwenye ulimwengu wa roho.
he must be defeated in the spiritual realm.
Tunaenda kumdhibiti leo kwenye ulimwengu wa roho.
We are going to hold him down.
Tunaenda kumtandika leo kwenye ulimwengu wa roho.
We are going to hold him down, the enemy in the
Na ninakwambia Kama Musa siku ya leo, katika ulimwengu wa roho, sioni adui yako akishinda siku ya leo.
I'm telling you as a In the spiritual I don't see your enemy.
Nasema sioni adui yako akishinda siku ya leo.
Your enemy is not getting a victory at all.
Sioni adui yako akishinda siku ya leo.
Your enemy is not getting a victory at all.